Mimi nilikopa mkopo benki, nilikopa milioni 9, lakini sasa hivi nadaiwa milioni 100 na sijui nikazipate wapi. Mimi nina hasira ya ajabu kwa sababu tulilima na tulipewa, hatukwenda kuchukua mashamba kwa nguvu, tulipewa kihalali. Simuulize ardhi, mbona imenipa title deed na namba ninayo.
Kuwa na hati ni jambo la kwanza, lakini upatikanaji wa hati yako, je, imefuata process?
Huyu mbunge na mshangao, maanake sheria za ardhi hazijui,
Sasa mimi sijui, mimi ndio sababu nimesimama kuwatetea wananchi wangu waendelee kufanya malisho.
kwa sababu hata mimi hapo kwenye shamba nilikuwa nafuga mbuzi na nalima, vyote viwili nilikuwa nafanya.
Mimi sitambui,
Kuna mali ya kabila fulani, mbona wao Wamasai wametolewa hapa wamepelekwa Handeni? Basi warudishwe Handeni, kule ni kwa Wazigua, sio Wamasai.
kwa kifupi hawana haki.
Yeye anajua, maanake anatetea haki yake kuwa mbunge, mimi nafikiri.
Ni Bi Stella Kiheru miongoni mwa wakulima 160 wanaomiliki mashamba ya jumla hekari 47,000 katika eneo la Loksale wilayani Monduli mkoani Arusha. Umiliki wao ulianza kuanzia mwaka 1989 huku akieleza kwamba mnamo mwaka 2003 walipewa taarifa kwamba eneo hilo ni la jeshi, hivyo wanapaswa kuondoka. Michakato ya namna ya kuwalipa fidia ikaanza, lakini leo hii wamesimama hapa mbele ya vyombo vya habari wakikosoa kauli iliyotolewa na mbunge wa jimbo la Monduli Isaac Joseph mbele ya waziri mkuu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba wakati sakata lao lilipoibuliwa, wakiomba serikali ikumbuke ahadi yake ya kuwalipa fidia. Mbunge huyo alisimama na kueleza kwamba hawastahili kulipwa kwa kuwa eneo hilo matumizi yake wamekubaliana litumike na jeshi, lakini pia jeshi likimaliza kufanya shughuli zake basi wafugaji waingie kulisha mifugo yao. Sasa wakulima hawa wanadai kwamba hiyo sio sawa kwa kuwa wao ni wakulima, hawawezi kupisha alafu jeshi liingie. Hivyo kauli hiyo imelenga kulibeba kundi la wafugaji ili wanufaike na eneo hilo, na wanadai kwamba mbunge huyo amepinga wao kupewa fidia kwa kuwa wakipewa fidia basi jeshi litazuia kabisa wananchi kuingia katika maeneo hayo. Hapa wanapaza sauti kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali kupuuza maneno hayo ya mbunge aliyotoa mbele ya waziri mkuu.
Ngaluko ni katibu wa umoja wenye mashamba yaliyotwaliwa na serikali kutoka kwetu sisi wakulima na kupewa jeshi la wananchi. Mwaka 1988 halmashauri ya wilaya Monduli ilitoa tangazo la kugawa ardhi kwa wananchi wa ndani ya Monduli na nje ya Monduli, na watu waliomba kwa barua. Mwaka 1990 kamati za ardhi zilikaa na kugawa ardhi hiyo watu walioomba, na kila aliyepewa aliarifiwa kwa kupewa taarifa ya kupewa shamba na kiasi alichopewa. Tumesafisha yale mashamba na tumekaa kwenye yale mashamba kwa miaka zaidi ya 10 tukiwa tunalima. Mwaka 2003 tukiwa shambani tuliwaona wanajeshi wamekuja na mabango yaliyoandikwa hatari, usiingie eneo la mafunzo ya jeshi. Tulitii, tukaenda kwa mkuu wa wilaya kumueleza kwamba tumeona hiki, na mkuu wa wilaya akatuambia halmashauri ya wilaya Monduli ndiyo imetoa ardhi yenu ikawapa jeshi baada ya eneo lao lililopimwa mwaka 74 kuvamiwa na wananchi na serikali kuweka miundombinu, zahanati na shule. Mkuu wa wilaya akatuambia katika majumuisho ya kikao kilichokaa tarehe 26 mwezi wa 8 2003 iliyotoa ardhi hiyo, imesema itawapa ardhi mbadala au fidia. Kwa kipindi chote hicho cha miaka 23 tumekuwa tukifuatilia kupewa fidia, mpaka leo hatujapata fidia. Jeshi ilikuwa kwenye utaratibu mzuri wa kutaka kutulipa fidia, na hata leo tuna imani jeshi na utaratibu huo. Tunachoshangaa, wafugaji kila wanapoona tunataka kulipwa fidia wanaweka vipingamizi. Walisababisha mpaka waziri wa ulinzi Tagomena Tax kuja Monduli tarehe 24 mwezi wa 3 Na alipokuja tulifanya kikao katika ukumbi wa halmashauri. Waziri akasema, akawauliza wafugaji, kwani hao wakilipwa kuna shida gani? Wafugaji wakasema watazuiwa na jeshi kuchunga mifugo yao. Waziri akasema, jamani, ruksa kuchunga, ila mfuate zile taratibu mlizokuwa nazo toka zamani. Waziri akawauliza hao wakulima, akawaambia wakulima wako sahihi, wako kisheria, kwa hiyo wana haki ya kulipwa fidia. Hapo waziri akasema ataunda timu ambayo itakuja kushirikisha wafugaji na wakulima. Timu hiyo ikaundwa. Timu ikaja ikaita wawakilishi wanne kutoka wafugaji kuwasikiliza na wawakilishi wanne kutoka wakulima, na wote tulisikilizwa kwa nyakati tofauti tofauti. Tunakuomba Mheshimiwa Rais uchukue majibu ya taarifa ya tume iliyoundwa na Waziri wa Ulinzi. Sisi tunaikubali hiyo taarifa, tunajua hiyo taarifa imetenda haki. Mheshimiwa Rais, wewe ni mwenye hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, una huruma. Mheshimiwa Rais, hutaki mtu adhulumiwe kwa haki yake. Mpaka leo hati zetu hazijafutwa, tumeshafanyiwa valuation. Tunakuomba mama, hawa walioko hapa kina mama wengi ni wajane. Tunakuomba kwa huruma yako tulipwe hii fidia yetu. Wenzetu zaidi ya 45 wameshatangulia mbele za haki, wameacha kina mama hawa. Naomba Mheshimiwa Rais usikie ombi letu. Asante. Rais, Waziri Mkuu alifanya ziara katika wilaya ya Monduli tarehe 6 mwezi wa 3. Katika ziara hiyo alifanyia mkutano Mtoambo. Katika mkutano huo Mheshimiwa mbunge Isaac Kopriano alisimama na kusema tusilipwe fidia ya maeneo yetu ya mashamba kwa sababu eneo lile ni kwa ajili ya malisho ya mifugo. Jambo ambalo limetushtua na limetushangaza. Tunakuomba utuangalie. Mtu mbunge kuja kuwa na mamlaka kwenye maeneo yetu ya mashamba na haki zetu, hiyo nayo imetushangaza. Badala ya wao kutetea wananchi wao, wanawaangamiza wananchi wao. Mheshimiwa Rais, nakuomba tizama wajane hawa, utuonee huruma tuweze kupewa haki yetu ya fidia.
Kwa majina yangu naitwa Moses Loningo Kivuyo. Tumekuwepo katika kusanyiko hili kwa sababu ya kauli tata ya Mheshimiwa mbunge wa Monduli. Serikali ilichukua hatua zote za kukubali kuwalipa wananchi, kutulipa fidia zetu. Taratibu zote zimefanyika kama unavyoona mabango yaliyoko hapa ni mabango tayari kwa ajili ya kulipwa. Tumefanyiwa valuation na kila kitu, tulikuwa tunasubiri tuweze kulipwa, lakini kauli ya Mheshimiwa mbunge aliyoitoa katika mkutano wa hadhara ilitushtua na ilitusababisha tuje tukusanyike hapa kuweza kusema na Mheshimiwa Rais wetu kupuuza maneno haya ya Mheshimiwa mbunge ya kuipotosha serikali. Sisi ni Watanzania kama walivyo Wamasai na makabila mengine yote. Sisi sio wakimbizi. Labda pengine tungelikuwa ni wakimbizi tumekuja tukavamia katika ardhi hii, labda hiyo kauli ingeweza kuwa na nguvu kwamba watu wasilipwe kwa sababu si Watanzania. Sisi ni Watanzania, tunayo haki ya kuishi mahali popote na kushiriki shughuli zote za kijamii ndani ya nchi hii. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu ambaye ndiye aliwasilisha hoja hiyo kwamba wapuuze kauli hizi za Mheshimiwa mbunge wa Monduli ambaye amekuwa ni msumari wa moto. Hatujajua kwamba ana agenda gani kwenye swala hili la sisi kulipwa, au atapungukiwa na jambo gani sisi tukilipwa. Manake ardhi itaendelea kubaki kwa ya jeshi watu wakilipwa. Nilifikiri kwamba kama ni mbunge ambaye alikuwa anataka kuwakilisha watu wake, yeye angeomba kwamba bwana, watakao walipwa watu hawa tuendelee kupewa, tuendelee kufanyaje, kufuga ng'ombe huku, lakini sio kusema kwamba watu hawa wasilipwe. Asitugombanishe sisi na serikali yetu tukufu, asitugombanishe na jeshi letu la wananchi wa Tanzania. Jeshi letu lipo kwa ajili ya kutulinda sisi tu. Usalama tulionao sasa hivi ni kwa sababu tunavyo vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi hii. Kwa Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais apuuze kabisa maneno haya ya kisiasa ya watu kuendelea kuwagombanisha wananchi na serikali yao. Kwa hiyo.
Madam tumefikia hatima, yani tumefikia mwisho, ilikuwa tulipwe. Tunaomba haya maneno yaliyotokea kusema kuwa wasilipwe, kwa kweli yaangaliwe sana, ikiwezekana yapuuzwe ili sisi tupate haki kweli, wamama waweze kupata haki.
Njia ya simu, Global TV ilifanikiwa kuzungumza na mbunge wa Monduli Isaac Joseph ambaye wananchi hao wamemkosoa, na yeye kauli yake ilikuwa hii kuhusiana na sakata hilo.
Na wanakutuhumu wanasema kwa sababu una interest na wafugaji kwenye masuala ya kisiasa, wakulima unawaona hawana maana wakati ni wananchi wako.
Hamna. Mimi na interest na wote kwa sababu wote tunakula ugali. Mimi na interest na wakulima na interest na wafugaji. Lakini kwenye haki waga nasimama kwenye haki, ndio principle yangu.
Wanasema kingine kwamba wewe inakuuma nini wakati hiyo hela ni ya serikali haitoki mfukoni mwako.
Hiyo hela ikapeleke ikajenge madarasa, ikajenge hospitali, ikatengeneze barabara. Kwa nini uchukue hela ambayo huna haki nayo?
Na hizi hati walipewaje sasa na halmashauri? Wewe ulikuwa pia mwenyekiti unajua
Mimi siye kutoa hati ya namna hiyo. Tafuta mwambie kuonyesha hati kama nimewahi kutoa hati. Mimi miaka yangu yote siye kutoa hati ambayo inaumiza wa Tanzania.
hizi nafikiri wao walikuwa wana hati before muda mrefu kidogo ambazo wanadai kwamba
Sasa tafuta unajua kuna kitu kimoja lazima mjue. Kuwa na hati ni jambo la kwanza. Lakini je, upatikanaji wa hati yako, je, imefuata process? Je, ina uhalali? Ndio inatengeneza uhalali wa wewe kuwa na hati. Kwa hiyo hati, kuwa na hati sio sababu. Uhalali wa kuwa na hati hiyo, je, ni sahihi? Ilikuwa mashamba yetu. Wewe umezaliwa umewahi kuona mashamba la Kusale?
Sasa kwa nini walifanya hizo process mheshimiwa?
Sasa mimi sijui, mimi ndio sababu nimesimama kwa watetea wananchi wangu waendelee kufanya malisho.
Lakini mheshimiwa mbunge, wao watu wako zaidi ya 200 na kingine walishafanyiwa tathmini na serikali. Kufanyika kwa tathmini si ni kwamba serikali ilishakubali kwamba hao watu inawatambua?
Mimi sijui kama kuna tathmini yote iliyofanyika, kwa sababu hakuna tathmini yote iliyoletwa kwenye ofisi ya mbunge au mimi nikiwa mwenyekiti wa halmashauri kipindi chote hicho miaka 15 sijui kuona hiyo tathmini imeletwa kwenye ofisi yangu. Na nilipokuwa mbunge sijaona tathmini hiyo. Kwa hiyo kama kuna tathmini, wao tathmini hiyo ni ya kwao, mimi sijui. Mimi ninachojua nimehasisi kutoka kwa Edward hayati Ed Moringe Sokoine, alilitoa hiyo eneo akawaondoa. Hivi hebu nikwambie kitu kimoja. Fananisha watu 200 na watu 3,000 na kitu walioondolewa kwenye maeneo hayo, wakaondolewa kupisha eneo hilo jeshi wafanye mazoezi, na watu 2,000. Alafu uangalie kuna watu wengi walioondolewa kwenye maeneo hayo na hawajapata fidia. Sasa fidia inalengaje watu wachache kama sio ulaghai? Fidia inatakiwa kama ni fidia, uende ukafanye tathmini ya wananchi wote waliokuwa tangu mwaka 78, 77 walikuwa ni wananchi wangapi? Alafu ukifanya hivyo unakuja mbele, unakuja miaka hiyo ya 98, unaangalia wananchi walioondolewa ni wangapi hapo. Ukishaangalia ni wananchi wangapi, ndio unakuja kwenye hatua ya pili ya fidia. Kwa hiyo fidia inaweza ikatengenezwa tu na mtu yoyote.
Lakini hili swala linahusu serikali kuu kwa maana ya jeshi lilipo ni serikali kuu, halmashauri na ofisi ya mbunge haihusiki. Kwa nini wewe unaonekana kama kikwazo? Lengo ni wapate wote au wasipate kabisa?
Mimi siwezi kuwa kikwazo, mimi siwezi kuwa kikwazo, mimi sio kikwazo, mimi ni mwakilishi wa wananchi. Tena weka statement yako vizuri, haimuhusu mbunge. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi kwenye maslahi yao. Statement yako ikae vizuri, mwandishi, ikae vizuri. Mimi ni mwakilishi wa wananchi wa Monduli zaidi ya 226,000. Mimi ndo msemaji wao kwenye shughuli zao zote. Wao wangekuwa na nafasi wangekuja bungeni wote kujisemea, lakini walinituma mimi nikawasemee kwenye haki zao. Mimi sio eti hainihusu, hapana. Yaani ni heri ungesema wewe ni mwakilishi wa wananchi, unatakiwa usimame upande wote. Hapo nimeshakufafanulia juu ya hilo.
Sasa
Kwa hiyo natamani sana statement yako ikae vizuri. Mimi ndio mtetezi wa wananchi wa Monduli kwa sasa.
ingekaa vizuri ikiwa ungekuwa unawatambua hawa watu. Sasa huwatambui na wao wanasema
Mimi kama nao ni miongoni mwao basi sawa, naweza kuwa sikutambui pamoja na wewe.
Sasa mwanzoni nilikuuliza unawafahamu hao wananchi, ukasema hauwafahamu, hautambui kabisa mgogoro wao.
Mimi sitambui kwa sababu haiko mezani kwangu. Yaani mimi nimestaajabu ukasema umeingilia jambo ambalo halikuhusu mbunge. Wewe kuna jambo linalofanyika kwenye jimbo lisimhusu mbunge?
Kutokukuhusu ni kwamba lilishavuka hiyo level kwa sababu watu walishafanyiwa tathmini.
Hapana, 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 hapana. Level ipi? Level ipi ambayo unafikiri kama imevuka hiyo level? Kwa nini nimeizungumzia kama imevuka hiyo level?
Ndo hapo hata wao wanahoji kwamba serikali ilikuwa tayari imetenga fedha.
Hawana hiyo,
Kwa nini
hawana haki. Kwa kifupi hawana haki.
Hawana haki? Ili wapate haki wanapaswa kufanya nini sasa?
Haina sasa hivi haina nafasi hiyo kwa sababu hawakuwahi kuwa nayo. Labda wewe unaijua utaniambia.
Sawa. Mheshimiwa Mbunge, naomba iliyo la mwisho kwako nifafanulie. Yale maeneo wanasema kulikuwa kuna awamu ya kwanza ile ya Sokoine, lakini kuna awamu ya pili. Wao wanalalamikia sana hii awamu ya pili ambayo haina uhusiano na ile ya Sokoine. Je, ni eneo moja au ni maeneo mawili tofauti?
Eneo lililotwaliwa na Sokoine ndo hilo hilo, hakuna lingine, ni eneo moja. Tena nikwambie tu kuna maeneo mengine jeshi waliliachia kule Makuyuni, waliachia wakarudisha kwenye jiji. Alafu maeneo mengine ambayo wao wangefikiri labda wangekuwa kwenye maeneo yao, eneo lile la jeshi lilikuwa linafika kwenye mlima Loksale, jeshi likapunguza mpaka eneo linaloitwa kijiji cha Nafco, hapo ikarudi ikaachia wananchi. Kwa hiyo jeshi lilijitanua na likajipunguza yenyewe likajiseti. Kwa hiyo eneo lile ni hakuna eneo lingine zaidi ya eneo ambalo alilitoa Sokoine.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.